Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya habari ambazo zimezungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni ile kauli iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ya kuonyesha wazi kwamba anakosoa waraka uliotolewa na Baraza la Maaskofu hivi karibuni. Shanaelewa bwana. Na rais ameonekana kukasirishwa na waraka hizi na kusema kwamba wakati mauaji ya Kibiti yanatokea hakuna askofu yoyote aliyesimama na kutoa waraka, lakini inapokuja swala la maendeleo basi nyaraka mbalimbali zimekuwa zikitolewa na maaskofu.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana tuko salama leo. Ilifikia mahali hata kwenda Kibiti tu ni kazi, hatukuona mtu yoyote analaani. Kufa kwa Kibiti ni salama, hakuna hata waraka uliotoka. Ingawaje sipendi sana kulizungumzia hili kwa sababu ninalijua wala halina msingi wala halitafanikiwa wala hakuna lolote, kwa sababu serikali ipo, nimekabidhiwa na wananchi kuilinda kwa nguvu zote, na ninasema kweli kweli. Wengine nawaangalia tu na wacheki, nasema hii.
Sasa hili aliendi mbali, vyama vya upinzani pia vimekuwa vikiunga mkono waraka huu uliotolewa hivi karibuni na maaskofu, ukionekana kukosoa wazi wazi serikali ya Daktari Magufuli. Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, ni moja kati ya wale watu ambao wamezungumza ule waraka wa maaskofu, lakini pia akaonekana wazi kama anamjibu Rais Magufuli kufuatia kukosoa waraka huo wa maaskofu. Kwenye Twitter ya Godbless Lema kama inavyoonekana, ametweet kwamba waraka wa maaskofu ni neno la Mungu, jinsi anavyoongea na watu wake, kupuuza wito unaotokana na waraka huo ni dharau na kejeli kwa Mungu, kwani imeandikwa, Bwana Mungu asipolinda mji wake, wakeshao wafanya kazi bure. Nimeona ulivyoinuliwa, nitaona pia utakavyoanguka. Mungu hadhihakiwi. Hiyo ni Twitter ya Godbless Lema. Iko wazi kwamba hii atakuwa anatupa dongo kwa Rais Magufuli, lakini pia anaunga mkono ule waraka wa maaskofu. Na ni masaa kadhaa tu tangu Rais Magufuli akosoe waraka huo wa maaskofu katika upokeaji wa ndege ya shirika la ndege Tanzania, ambayo ni ndege ya serikali ya Tanzania, ambayo ni ndege aina ya 3-8 Q400 Bombardier iliyowasili Jumatatu ya Pasaka ikitokea kule Canada ilikokuwa inashikiliwa. Nini maoni yako kuhusiana na Twitter hii ya Godbless Lema? Tafadhali kisha pia unaenda kwenye kisanduku cha comment, una comment pale, una like na kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV. Hizi habari utazipata hapa hapa kila siku na kwa wakati.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana tuko salama leo. Ilifikia mahali hata kwenda Kibiti tu ni kazi, hatukuona mtu yoyote analaani. Kufa kwa Kibiti ni salama, hakuna hata waraka uliotoka. Ingawaje sipendi sana kulizungumzia hili kwa sababu ninalijua wala halina msingi wala halitafanikiwa wala hakuna lolote, kwa sababu serikali ipo, nimekabidhiwa na wananchi kuilinda kwa nguvu zote, na ninasema kweli kweli. Wengine nawaangalia tu na wacheki, nasema hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.